Hata we ungekuwa nominé kwa award yenye ina représente Grand Kivu, alafu uko na ya Uvira, unapaswa chagua kutokana na objectif zako. Mimi ni msanii ambaye nataka mziki wa Uvira uende nje. Sasa nikianza kushindana na watu hapa Uvira, tunaonekana kwamba bado ningali najifanya wa Uvira Uvira sana, wakati mimi naanzaka eleweka kwamba ni msanii ambaye naangazia Uvira sehemu ya nje.
Yaani unataka kumaanisha hapa Uvira hakuna mtu ambaye unaweza ukapimishana naye ama ukashindana naye?
Hakuna.
Kwa nini na kwa nini unajiamini hivyo?
Najiamini sababu Mungu amenipa maarifa, amenipa akili na watu wanaonizunguka wana akili zaidi.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Mpenzi watazamaji, kama nilivyowaambia kwa utakwenda kwa naye msanii wetu Achilian Bab the Sugar Boy, na tayari tumeshakuwa naye hapa, tutakwenda kujua mawili ama matatu ambayo anapanga kuhusu 2024, 2025 na mafanikio ipi ambayo amepata 2024. Mambo vipi bro?
Bien, yeah.
Salama mzima?
Yeah, asante.
Na umependeza.
Kawaida.
Sawa Bob the Sugar Boy. Avant yote tujaendelea, naona umetuleta Msage Music. Okay. Na humu Msage Music wewe ni nani? Ni msanii wa kawaida ama wewe ndio manager wa humu ama vipi?
Ni wa kawaida anayefanya vikubwa. Managers wapo, kuna Abdulaziz, Shiriaz, Medi, Jafak, Rex Business na wengine. Nafanya kazi kama msanii na pili kama boss.
Boss kivipi?
Sababu nina mawazo ambayo huenda yamefanikisha vitu viwepo hapa. Ndio.
Okay, asante. Na Bob the Sugar Boy, ni mwaka wa 2024 kwanza avant umepitaje kwako wewe?
Ulikuwa mwaka mzuri, même si ilikuwa na challenge kubwa. Nilikuwa nominé mu awards au moins tano, si je me trompe pas. Ikiwemo tatu za Bukavu, mbili za Goma. Ni kitu kikubwa hata kama kuna nafasi ambapo tulishindwa kutoka wa kwanza na kuna nafasi nyingine nafasi tumepatoka wa kwanza, lakini kubwa zaidi kwamba tumeandikisha historia mzuri ya mziki wa Uvira, parce que kote nakuwa naenda wanakuwa najua kwamba ni Uvira ndio ku représenter. Kutoka wa nne Mtalan d'Or ilikuwa ni palmarès ya mkubwa, ku challenge na watu wakubwa hapo ku Kema Music Award Goma ilikuwa ni kitu kikubwa kutoka wa kwanza meilleur artiste de la musique urbaine ku Kivu Music Act Award ilikuwa ni kitu kikubwa zaidi. Jamani, kumshukuru Mungu na mashabiki ambao wamenifanya nifike hapa.
Na mwa hizo award tano ni ngapi ambazo umepatia na ni ipi ambayo imekutrai sana yenye ukuwa unategemea kama unaweza ukashindwa ila umeshindwa, ama ukuwa unategemea kama utapata ila umepata?
Kote nakuwa nategemea nitapata, lakini Kema Awards ilikuwa na competition mkubwa, watu kama Gloria Bash na wengine ambao tulikuwa mkategori moja. Nivyo ulikuwa najua hapa nikishindwa tutaelewa kwa sababu gani washabiki wetu muda mwingine hawana ushupavu sana, ni wavivu wa kuchagua na and then huko mterenye huko nataka ndo uandikishe jina tofauti na wao huko. Na mzingine nimshukuru Mungu kwa kile nilikipata, inawezekana ndio nilikuwa na merite.
Na unafikiri wewe kutokuwepo kwenye award hapa kwetu Uvira Shondol Award ilikuwa inatokana na nini?
Hata we ungekuwa nominé kwa award yenye ina représente Grand Kivu, alafu uko na ya Uvira, unapaswa chagua kutokana na objectif zako. Mimi ni msanii ambaye nataka mziki wa Uvira uende nje. Sasa nikianza kushindana na watu hapa Uvira, tunaonekana kwamba bado ningali najifanya wa Uvira Uvira sana, wakati mimi naanzaka eleweka kwamba ni msanii ambaye naangazia Uvira sehemu ya nje.
Yaani unataka kumaanisha hapa Uvira hakuna mtu ambaye unaweza ukapimishana naye ama ukashindana naye?
Hakuna.
Kwa nini na kwa nini unajiamini hivyo?
Najiamini sababu Mungu amenipa maarifa, amenipa akili na watu wanaonizunguka wana akili zaidi kuliko jinsi wengine wasanii wako hapa.
Na 2024 gisi ulikuwa naipanga ama kitu ambacho ulikuwa panga utakifanya 2024, je, umekikamilisha?
Ya, kwa asilimia kubwa tulisemaka studio plus de 2 ans, najua umeona studio hii ni recording, umu mko TV online, na ilikuwa ni kwa sababu gani? Yeah. Okay, kwa nini tumefungua hizi studio? Ni kuwasaidia nyinyi ambao mmejitoa kwa hali na mali, tunaonyesha jinsi gani na sisi tunapendaga na sisi tupeperushe mziki wa Uvira licha ya kwamba tuna akili la tuna uwezo.
Na kwa nini kwanza chanzo kubwa ilikufanya mpaka ukafungua TV online?
Ni kutokana na TV online za hapa nyumbani na hivyo hivyo sisi ni wapenzi wa mziki wa Uvira. Tulifungua kwa sababu kwa ajili ya kuwasaidia wengine wasanii.
Okay. Na vipi kuhusu ratiba yako ya 2025 unaipangaje?
Mungu asaidie tu. Niko na mingi iko mkichwa. Wakati nikiambia ndugu zangu wa karibu wakina Rash na wengine naambia bibi kwa akili yangu tukiweka chini Uvira inaweza explose.
Ni hivyo, kazi ya mziki inaomba bahati, inaomba nyota, inaomba kumtanguliza Mungu, inaomba hela nyingi, inaomba perseverance. Mungu asaidie, ila nataka kama mwaka jana nilidefendre mzuri mziki wa Uvira, mwaka juzi na mwaka juzi yake, nataka huu mwaka pia tuende hata level za kimataifa zaidi.
Unaweza ukatuibia kasiri kadogo kuhusu mpangilio wako wa 2025?
Na, napanga kufanya kazi kuwafanya mashabiki wa kifo hata kama hajawahi kukifu, kufanya mangoma hata 30 mu mwaka mmoja.
Na tutarajie concert yote ama collab yote ya msanii wa nje, sababu niliona hapa juzi una posti kuhusu Zuba Boy kama sijasahau, na tayari umeshakamilisha ama bado?
Tulipataka chance ya kupiga picha kukamilika, inawezekana kwa sababu ni msanii ambaye ananikubali pia na ambaye alikuwa anategemea tufanye kazi kutokana na gisi gani watu wamenichaguaga hapa nifanye naye kazi, alikuwa ashapewa profile yangu akakubali kila kitu, licha ya kwamba mambo ya mafanikio inaomba wakati. Nitakuwa na collaboration za mengi mwaka, Mungu asaidie tu.
Na ni msanii mapya gani ama ni msanii gani ambao unamkubali ukifanya naye collab unaona kama unaweza ukatrend sana wa nje hapa na hapa kwetu Uvira?
Ah, na wewe ungemchagua Diamond sababu ni kijana mpambanaji. Wapo wengi. Huu mwaka nitafanya na wasanii wa Uvira kwa sababu haiko bien mimi peke yangu niko naonekana nje, na ndio maana unaona nakuwa nawashirikisha hata kwa mara ni piège nimemkamata Cash B, Gaspar, ni watu inakuwa nawaelewa mrap. Inawezekana niko na kidogo ndaweza kufanya waangaze nje, nao pia wana kidogo ambao wanaweza kanifanya pia nipate wengine mashabiki hapa.
Usikose kusubscribe channel yetu.